Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini kwa matangazo mafupi au tangazo moja tu kwamba tumeanza kutembea kwa kanisa. Yaani mwanzoni tulikuwa kama fellowship, kama maombi na maombezi, na naomba wakati niko hapa mbele, naomba kusiwe na mtu anapita, tukae tulie ili tuweze kusikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kama fellowship, maombi na maombezi, lakini kwa sasa hivi utaratibu umekuwa mwingine. Mungu ametupa hatua nyingine, hatua nzuri, ni hatua ya baraka ambayo ni hatua ya kutembea kwa kanisa, sio kama kanisa, tunatembea kwa kanisa. Nikisema kanisa, maana yake ibada zote zile ambazo au huduma zile za kanisa zitakuwa zinafanyika mahali hapa, ikiwemo ibada ya ubatizo wa maji mengi. Sisi tunabatiza kwa ubatizo ule wa maji mengi, sio maji yale machache yale ya hapa, ni ubatizo wa maji mengi. Na ubatizo wa maji mengi huwa unaanzia umri wa kuanzia miaka 12 na kuendelea. Mtu akishamwelewa Mungu, akishamwelewa Kristo, akaelewa Ukristo, akaelewa kilichoko ndani yake, ndio hapo anatakiwa abatizwe kwa ubatizo ule wa maji mengi. Haleluya. Kuanzia miaka 12 na kuendelea. Ilikuwa mwezi wa 7, si ndio kubatize? Lakini kuna wengine ambao wengine wamejifungua, wengine wana hali za kiafya, kwa hiyo tumepozi kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa pia na ubatizo wa maji mengi, lakini pia tutakuwa na ibada ya kubariki watoto. Kweli Mungu ametujalia katika huduma hii, tuna vijana wengi sana ambao ni watoto. Kwa hiyo pia tutakuwa na ibada ile ya kubariki watoto, lakini pia tutakuwa na ibada pia za kufungisha ndoa. Yaani unajua kufungisha ndoa lazima uwe na upewe kibali cha serikali. Tayari tumeshapewa kibali yote tuko navyo hapa. Kwa hiyo kuna wenzenu hapa ambao nafikiri kama si mwakani basi mwisho wa mwaka huu watafunga ndoa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo service zote, huduma zote za kanisa hapa zitakuwa zikifanyika. Lakini na ile nyingine ya mfuko foundation pia tutakuwa na huduma pia ya kuinua mtu mmoja mmoja, sababu lengo la kanisa ni watu wawe na maendeleo. Bwana asifiwe sana. Lengo la kanisa ni watu kuwa na maendeleo. Kwa hiyo zile huduma zote ambazo zinahusu kanisa hapa zitakuwa zikifanyika. Ndio maana Mungu ametupa hatua hii. Lakini pia nafikiri mwezi huu wa 7 pia tutaandaa bahasha pale, bahasha za umoja. Itakuwa ni bahasha ya umoja. Kama kweli wewe ni mwenzetu, wewe umeamua kujiunga na madhabahu hii ili Mungu akusaidie, basi tutakuwa na bahasha. Kila mmoja hapa atakuwa na bahasha yake, kwamba wewe ni muumini wa Kristo kwa kupitia madhabahu hii, basi utakuwa na bahasha yako. Kwa mfano labda mimi hapa mbele, mimi naitwa mimi ni Mwalimu Steven Jacob. Kwa hiyo bahasha yangu mimi Mwalimu Steven Jacob ni bahasha namba 1. Kwa hiyo hata kwenye utoaji wa sadaka tutakuwa kwenye ile bahasha, alafu natoa hapa. Haleluya. Wale ambao mmesali KKKT nafikiri mtakuwa mnafahamu utaratibu kwamba kila muumini wa madhabahu fulani lazima awe kuwa na bahasha ile ya umoja, kwamba tunajua wewe sasa ni wewe ni mwenzetu, wenye shida, wenye raha, wewe ni mwenzetu. Matatizo yako ni matatizo yetu, shida zako ni shida zetu. Haleluya. Lakini pia ukishakaa kwenye madhabahu hii, epusha sana kuchanganya madhabahu. Kila siku hii kitu huwa nakisema, tusiwe na kutangatanga. Leo tuna madhabahu hii, kesho madhabahu nyingine. Utaingiza roho ambazo baadaye zitakutesa. Ziko madhabahu za Mungu, ziko zingine ambazo sio za Mungu. Kuna watu wamefungua madhabahu kwa ajili ya mambo yao binafsi, sio kwa ajili ya makusudio ya Mungu. Sasa na wewe utakapoingia pale, labda kwa ushawishi wa mtu au kwa ushawishi wa kimaisha, unaweza ukabeba maroho ambayo baadaye yakakutesa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio taratibu huo, nafikiri mengine tutaambiana jinsi tunavyozidi kwenda, lakini pia ni hatua ambayo Mungu ametupa. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Basi naomba ufunge macho yako niombe kwa ajili ya neno.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, ninakuja mbele zako kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Yesu, naomba ufungue fahamu zake, ufungue akili zake, ufungue moyo wake na mwili wake, ili kile ambacho tumekusudia kila mmoja aweze kupokea katika jina la Yesu Kristo. Inaondoa kila aina ya mapepo yanayosimama kufunga akili yako ili ushindwe kupokea neno la Mungu. Hayo mapepo ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Huo utawala wa giza unaosimama ili kufunga ushindwe kupokea uzima kwa kupitia neno, ninauondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba hata mimi hapa mbele nisiongee mimi, bali Roho wako akanitumie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi tunaendelea na somo lile ambalo tulianza, nasema roho ya uongozi katika ufalme. Roho ya uongozi katika ufalme. Wiki iliyopita nisema kwamba hili somo unahitaji ulisikie kwa makini sana, yaani ulisikilize sana. Mafanikio yako hapa, lakini pia kufeli kuko hapa. Roho ya uongozi katika ufalme. Nisomee kitabu cha Yohana 6:63. Yohana 6 mstari wa 63. Tuanzie hapo. Wiki iliyopita tuliangalia mambo ya roho. Leo nataka tuangalie mambo ya uongozi na kiongozi. Yohana 6 mstari wa 63. Ndio?
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima. Ndio? Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu. Ndio?
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Ndio? Tena Bwana asifiwe sana. Nilisema hivi wiki iliyopita kwamba mwanadamu anafanikishwa na roho. Ukisikia neno roho usije ukashtuka sana. Roho ni aina ya nguvu. Roho ni nguvu ya Mungu. Yaani nguvu ya Mungu ndio imepewa jina ikaitwa roho. Kwa hiyo ukisikia spirit, roho maana yake ni nguvu ya miungu. Sawa sawa. Kwa hiyo Ibilisi pia naye pia ana nguvu yake ambayo pia ni nguvu hiyo ya roho. Lakini nguvu ya Mungu ni nguvu ya wema. Kwamba mtu anapokuwa na roho wa Mungu, maana yake ndani yake ana nguvu ya Mungu inayomsaidia kufanikiwa katika mema. Ndio maana roho wa Mungu akiingia ndani yako kwa ajili labda ya kutafuta uchumi, roho wa Mungu atakuongoza utengeneze uchumi katika wema. Roho wa shetani, wa Ibilisi, akiingia ndani yako atakuongoza utengeneze uchumi kwa njia mbaya, kwa njia haramu. Kwa hiyo ukisikia neno roho ujue ni nguvu ya nani? Nguvu ya miungu. Mungu yupi? Wako wawili, kuna shetani alafu kuna Mungu wetu huyu, Mungu wa kweli, Mungu mwenye uzima, anaitwa Ebeneza, anaitwa Eligibo, yuko ambaye niko ambaye niko. Haleluya. Ni Mungu wa wema. Lakini Ibilisi na yeye pia ni hii anatumia roho. Lakini roho gani? Roho mbaya. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa na pesa, lakini pesa yake ikawa ni haramu. Ni roho wa Ibilisi ameingia ndani yake akamuongoza apate pesa kwa njia ya haramu, alafu ile fedha inaanza kumtesa. Nini kimemuongoza? Roho wa Ibilisi ameingia ndani yake akamuongoza vibaya. Kuna mtu mwingine, familia inaweza ikavamiwa na mapepo, familia inaanza kwenda vibaya, labda kuumwa kunakuwa kwingi, umasikini unakuwa mwingi, matatizo yanakuwa mengi. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu hawezi kuleta nini? Mateso. Lakini roho wa Ibilisi akiingia kwenye familia yako anaanza kuachilia nini? Mateso. Haleluya. Sasa roho akiwa nje anakuwa roho, anapoingia ndani ya mtu anageuka na kuwa nafsi. Haleluya. Narudia tena, roho akiwa nje anakuwa ni roho, anakuwa nguvu, lakini ile nguvu ikikuingia ndani yako inageuka inakuwa nafsi. Ndio maana kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ana roho nyingi, mapepo mengi sana. Yesu akamkuta akiwa kule kwenye makaburi, akamuuliza, nyinyi ni kina nani? Wakasema sisi ni jeshi. Maana yule mtu ndani yake alikuwa na nafsi za kuzimu, ana nafsi za ibilisi zimejaa ndani yake, zinamuongoza aende akaishi makaburini, zinamuongoza awe mchafu, Zinamuongoza asipangilie mambo yake. Yule mtu akawa amechanganyikiwa. Yesu alipomfuata, ambacho alikifanya, alitoa zile roho katika mwili, lakini katika ndani yake ni nafsi. Akaamuru zile nafsi zimtoke, ziingie kwa nani? Kwa nguruwe. Haleluya. Nisikie vizuri. Wachawi huwa wanafanya hivi, wakitaka waroge mtaa, wanaachilia roho, spiriti, wanamwaga roho mtaa mzima. Yule ambaye hana kinga nzuri katika mwili, zile roho zinamuingia, zinakuwa nafsi, alafu zinaanza kumuongoza vibaya. Ukisikia ile kitu inaitwa chuma ulete, ni mtu ameingiziwa nafsi, kaingiziwa roho, na yule mtu tayari anaongozwa kupeleka hela mwenyewe kwa yule mtu, anampa mwenyewe hivi akiwa hajitambui. Kwa sababu gani? Nafsi ya kuzimu imeingia ndani yake, inamuongoza ampelekee mtu hela ambaye hajafanyia kazi. Haleluya. Ndio maana kuna mtu mwingine leo anaumwa, anasikia sijui kitu kinauma, sijui kiuno au mgongo, anaumwa. Akienda hospitalini ugonjwa hauonekani. Ile roho ikiingia ndani yake inaenda kumuumbia ugonjwa, na kwa sababu ni ugonjwa ambao ni wa nafsi, mwili huwezi kuona. Yaani ukitrace huu mwili ukaupima, huyu mtu anaumwa nini, huwezi kuona. Kwa sababu gani? Ni ugonjwa wa roho au ni ugonjwa wa nafsi. Ndio maana ukija mahali hapa, kama una tatizo ambalo linahusiana na roho, mimi nakemea hiyo nafsi iliyoko ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata pia katika kuoa na kuolewa, kule ambako unaoa au kule ambako umeolewa, lazima uangalie ule ukoo una nafsi gani, una roho gani. Unaweza kuingia katika ule ukoo ukasomba roho za kule zikaingia ndani yako, kama hauna ulinzi thabiti. Unajikuta tu ulikuwa unaishi vizuri kwenu, labda maisha mazuri, ulipoolewa tu au ulipooa tu, ghafla maisha yanabadilika. Nini kinabadilisha? Roho zilizoko katika ule ukoo. Ndio maana huwa nawaambia hivi, unapooa au unapoolewa, jambo la kwanza jitenganishe na hizo roho za huo ukoo. Jitenganishe na madhabahu ambazo zinaachilia spirit za huo ukoo au hilo kabila. Alafu chukua roho wa Mungu muingize ndani yako. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa alafu hawajitenganishi na madhabahu za makabila yao au koo zao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa watu wengi kwa nini hawafanikiwi? Mambo ya roho wameweka mbali. Ndiyo maana Yesu asema hivi, mkitaka kumwabudu Mungu muabuduni katika roho na kweli. Yaani roho na ukweli. Yapo makanisa ambayo yanafanya ibada hawaweki roho wa Mungu. Kwa sababu gani? Hao viongozi wana mambo yao. Nimeshuhudia kanisa moja hivi, mtu amechaguliwa kuwa mchungaji, anafanyia tambiko kanisa kabisa. Hebu fikiria, ni mchungaji huyo, lakini eti anachinjia kondoo kanisa, anatambikia hapo, na waumini wamekaa pale, yaani hawaoni. Huyu mtu anaingiza roho za kule kwao kwenda kwa hawa watu, kwamba hawa watu waanze kufuata mila za kwao. Huyo mtu ni Masai, kwa hiyo anaongoza kanisa Kimasai. Sasa roho wa ile kabila anaingiaje kwao? Inabidi sasa achukue kondoo, achukue mbuzi, asindike ile kanisa, roho kule kwao aingie hapo. Kwa hiyo atakaa mbele, atahubiri, ataongoza watu kwa mujibu wa kabila lao. Haleluya. Jamani, ndio maana mnaona kuna baadhi ya madhehebu kabila moja tu hao ndio wachungaji peke yao. Wameingiaje pale? Kwani hakuna wengine? Kwani hakuna wengine? Kwa nini? Kuna roho pale imewekwa ili management ya pale iwe ya watu hawa. Mnanielewa vizuri? Ndio maana ni vibaya sana kuvamia madhabahu ambazo hujui imepandwaje. Bwana asifiwe sana. Sasa wanajua kabisa hapa kwanza tumuondoe roho wa Mungu. Haleluya. Sasa roho akishaingia ndio uongozi unaanzia hapo. Ndio maana nasema hivi, kila anayesali mahali hapa, ukiona mambo hayaendi, njoo tuongee. Njoo nikuskani nikuangalie. Wewe kwenye roho una shida gani? Una nafsi gani? Kuna mtu mwingine atajiambia hivi, nafikiri pale Tu kama tu jina wanione tu, lakini mambo yao mimi sishiriki. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho, nafsi yako ikiingia kwenye madhabahu fulani, umesomba zile roho zao. Ndio maana kabla, okay, anaongea kwenye nani, kwenye Ufunuo wa Yohana 11 mlango wa kwanza. Anasema hivi, zipimeni madhabahu, zipimeni, mzipime kwanza. Mnanielewa vizuri jamani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi hapa nilipo, mimi okay, jina langu ni Steve Jacob. Sawa? Mwalimu Steve Jacob. Ninayo nafsi yangu. Vulfrida Matilia. Umeona? Huyu ana nafsi yake inaitwa Vulfrida, lakini ameambatanishwa na nafsi ya baba yake, nafsi ya ukoo wao inaitwa Matilia, si ndio? Hebu mmoja uniambie, mwingine labda nani mmoja? Nani anaitwa? Zakia Selemani. Maana yake Zakia Selemani, Zakia nafsi yake, lakini kaambatanishwa na nafsi ya nani? Ya Selemani. Hii nafsi inakuwa na ushirika na nafsi zingine. Kila mwanadamu hafanyi kazi mwenyewe, anafanya kazi akishirikiana na nafsi zinginezo. Ndio maana Mungu ambacho anafanya, anakupa malaika. Hao malaika kwako hawawi mwili, wanakuwa ni nafsi. Kwa nafsi yako wewe inatakiwa ishirikiane na nafsi za Mungu ambazo ni malaika. Naelewa vizuri? Sasa ukikuta huo ukoo labda kuna mambo ya ushirikina, maana yake kuna nafsi za kichawi ziko pale. Usipojua kujitenga, unakuta maisha yako hayaendi. Una kila sababu ya kufanikiwa lakini hufanikiwi. Kwa sababu gani? Manafsi yaliyokuzunguka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka tuongee kuhusu habari ya habari sasa ya uongozi. Kwa sababu Roho wa Mungu akikaa ndani yako unaanza kuongozwa. Kwa lugha rahisi, hakuna mtu duniani yoyote ambaye amefanikiwa katika ndoa, katika afya, katika fedha kama hana muongozo, hana uongozi. Haleluya. Kila aliyefanikiwa, kilichomfanikisha ni uongozi aliyokuwa nao, aidha yeye mwenyewe au kwenye familia yake au kwenye nchi. Kuna watu ndio kuambia ombea nchi, hawataki kuombea. Hawajui kwamba uongozi wa nchi ukikaa vibaya wewe hufanikiwi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nisomee kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 14. Fanya haraka. Warumi 8:14. Okay. Anasema hivi, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Soma.
Warumi 8:14.
Ndio. Yes.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu akitaka aweke roho yake kwako, lazima wewe kwanza ufanye kuwa mwana wa Mungu, alafu Roho wa Mungu aingie ndani yako, alafu uongozwe. Kwa hiyo kumbe Mungu anasema hivi, ili wewe ufanikiwe katika familia, katika ndoa, katika uchumi, katika afya, popote pale lazima uwe na Roho wa Mungu. Maana yake asiyekuwa na Roho wa Mungu, huyo sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwenye Roho wa Mungu ndio mwana wa Mungu. Maana yule Roho kazi yake ni kumuongoza mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha pili ambacho mwanadamu kinamtesa katika eneo la nini? La uongozi. Eneo la uongozi. Okay, hebu niongee tu lugha ambayo ni rahisi. Unawezaje kuiongoza familia yako au unawezaje kujiongoza mwenyewe? Mambo yako hayaendi. Kwa nini hayaendi? Kuna eneo la miongozo umekaa vibaya. Kuna eneo la uongozi umekaa vibaya. Hayo maeneo yatakiwa yarekebishwe. Sasa hayo maeneo yanarekebishiwa wapi? Kisoma kitabu kile cha Warumi 7:14 anasema torati asili yake ni wapi? Ni rohoni. Soma. Changamke, changamke haraka haraka.
Warumi
Warumi 7:14.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Umenisikia? Sikia?
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
Ndio. Dhambi. Anasema torati, torati, torati asili yake ni rohoni. Ukisikia asili, asili, asili maana yake ni mapatikano, kwamba torati inapatikana katika roho. Na huko anasema hivi, wanaongozwa na roho, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kumbe roho wa Mungu akiingia ndani yako, kitu ambacho anafanya anaweka nini? Torati. Torati ile ndio inajenga nini? Ufahamu au maarifa au taaluma. Taaluma ile ndio inajenga maono. Maono ndio inaleta nini? Inaleta kiongozi. Kwa hiyo mchakato. Okay. Kwa mfano, wakati nimeenda kununua hii mixer hiyo hapo hiyo. Sawa? Mimi sijui kutumia hivi vitu. Sawa? Lakini leo hii najua kutumia. Nimejuaje? Aliyeumba hiyo mixer aliweka kitu kinaitwa menu. Unajua menu? Ameweka kitu kinaitwa menu, ni ile maelekezo, kitabu ambacho kinaelekeza kwamba hii mixer ukitaka kuweka bass kuna button ya rangi labda nyekundu, ongezea hapa. Ukitaka si sauti upunguze, unapunguzia hapa. Torati ya mixer inasema hivi, ili hii mixer utumie vizuri, ina torati yake. Unapounganisha hizi spika mbili, hakikisha una balance, moja isiwe juu, moja isiwe chini. Itakuwa balance isiwe pamoja. Kama hauta balance spika moja hivi unafanyaje? Unaua moja. Torati ya mixer inasema hivi, ili ufanikiwe kwenye kutumia hii mixer, fata hii menu. Kila kitu kina maelekezo yake. Yale maelekezo ndiyo inaitwa nini? Torati. Torati ni sheria. Jamani, hata kiti hiki, hicho kiti ambacho tunakalia chenyewe pia kina torati yake, kwamba kiti kinakwambia hivi, mimi unatakiwa unikae, sio usimame uanze kuja hapo juu. Kuna kiti ukikaa hapo kwenye kiti usimame urukeruke, utaanguka uvunje nini? Miguu au uvunje meno. Torati ya kiti yasema hivi, uje ukae. Kwa hiyo ukitaka kujiongoza vizuri, angalia maelekezo. Okay, nataka kutengeneza hali yangu ya uchumi ikae sawa sawa. Maelekezo ya uchumi yanasemaje? Nataka kuwa na pesa. Maelekezo ya pesa yanasemaje? Okay, wewe mfano wa hela, sababu wengi mna hela. Maelekezo ya fedha yanapokuja, fedha yote inapokuja inadai umpeleke kwenye thamani. Haleluya. Narudia tena, msikie vizuri. Iwe ni shilingi 100, shilingi 10, 10,000, 100,000. Fedha yoyote inayokuja, maelekezo yake iambatanishe na thamani. Yaani fedha mwenzake ni thamani. Kwa hiyo fedha, kupata fedha ikienda mahali ambapo hakuna thamani, ndio umasikini unaanziaga pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mimi leo hii labda nimepata milioni 1, katika matumizi yangu lazima matumizi yangu yaende kwenye thamani. Labda naamua, labda okay, labda hii milioni 1 labda nikanunue kiwanja. Kiwanja ni kitu cha nini? Cha nini? Thamani. Kila mwaka viwanja nafanyaje? Vinapanda bei. Kwa hiyo nikichukua ile milioni leo hii nikaenda nikanunua kiwanja, umeona, baada ya mwaka mmoja miwili, ule uwanja bei yake nitakayouza sio tena kama ile ya milioni. Unaelewa vizuri? Ndio maana kuhifadhi fedha sio kupeleka benki. Watu wengi ndio wanafanya hivyo. Mimi nina hela kule benki na B moja, haikusaidii. Lakini kanuni za fedha nasema hivi, ukiwa na hela, kuhifadhi hela, peleka kwenye asset, kwenye mali. Haleluya. Sisi naongea kitu kigumu. Mnaelewa? Yaani maelekezo yanasema ufanye nini? Kila kitu kina maelekezo yake. Jamani, okay, unaingia katika ndoa, unaolewa au unaoa. Ndoa ina maelekezo yake. Usidanganywe na mtu wa mtaani.
Kwamba unajua ndoa haina formula. Ndoa ina formula, ina formula. Au unajua mapenzi hayana formula, yana formula, usidanganywe, yana formula. Formula ipo. Yaani kila kitu kina maelekezo yake. Anasema hivi, utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mwenzako, mtakuwa mwili mmoja. Maelekezo ya ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, elekezo la kwanza, muachana na mambo ya baba yako na mama yako, ambatana na mambo ya mume wako. Mume hivyo hivyo, aachana na baba yake na mama yake, ambatane na mume wake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakae wawili wapange maisha yaweje. Sio mnapangiwa huku na baba yako, ishini hivi, hapana. Mama yako anakupangia ishi hivi na wewe. Haleluya. Chunguzeni ndoa nyingi ambazo zimeharibika. Wamekosea wapi? Wanaombewa vizuri, Mungu anawajalia vizuri, twende kwenye uongozi, wanajiongoza vibaya. Mwingine kabisa Mungu amemuongoza labda. Okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani nifanye habari iwe nyepesi. Torati. Torati. Yesu anasema hivi, sikuja, anawaambia hivi tena, msidhani kwamba nimekuja kuitangua torati. Nimekuja kuitimiza. Leo hii kuna watumishi wa shamba ambao hawajui Biblia, ambao hawajui, wanakuambia hivi, wakati wa sheria umepita. Yesu sasa anawaambia hivi, jamani, msidhani, yaani msije mkakaa mkafikiria kwamba mimi Yesu nimekuja kufuta torati. Sikuja kuifuta, nimekuja kuifanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Torati, maisha yako unaishi kwa kufuata mwelekeo upi? Unaishi kwa kufuata mwelekeo upi? Sasa unapoomba Mungu sasa, Mungu naomba unisaidie katika uchumi, si ndio? Katika afya, katika ndoa, katika maisha, unaelewa? Mungu akisikia anakuletea roho au nafsi. Inaletwa ile roho. Kazi ile roho inakuja kukuongoza. Sasa kuna nafsi zingine ambazo tayari ziko duniani. Kwa mfano, labda Mungu anasema hivi, mtumishi, kuna mtu pale ana shida, nataka uende ukamuongoze huyu. Kuna nafsi za malaika ambazo hazipo katika mwili, alafu kuna nafsi za wanadamu ambazo zipo. Una shida yako, Mungu anakuongoza, mfate mama hapa au mfate mchungaji, sawa? Kwa hiyo automatic huyu anakuwa nani? Anakuwa kiongozi wako. Kwa hiyo huyu Mungu amepanda vitu kwake ili akutoe mahali uliko uende sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe ambacho unatakiwa ufuate ni torati ya huyu. Yaani huyu kwako amekuwa ni torati. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa nini tunakuwa na viongozi? Kazi ya kiongozi yoyote ni kukutoa mahali ulipo, kukutoa kwenye shida uliyokuwa nayo. Ndio maana kuna watu Mungu kwako anawaleta ili wakuongoze, wakuondoe kwenye magonjwa, wakuondoe kwenye shida, wakuondoe kwenye dhiki. Wakati mwingine sio watu, Mungu anaweza akainua eneo tu. Mimi wakati naishi Dar kule, maisha yalikuwa magumu kweli. Nikamwambia Mungu, kwa nini mimi na maisha haya? Akaniambia ni hivi, umekuja hapa Dar es Salaam ili nikufundishe, lakini hutaishi Dar es Salaam, utaishi Arusha. Kwa hiyo naishi pale Dar es Salaam, nasoma, nafanya kazi, najua fika eneo langu la kupiga hatua sio Dar, na ni Arusha. Kwa hiyo nikahama eneo, kahama eneo. Kwa sababu gani? Kiongozi wa mafanikio ya maisha yangu sio eneo la Dar es Salaam, ni hapa Arusha. Unaelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha nisomee kitabu kile cha Kutoka au Wagalatia 3:24 hadi 26. Wagalatia 3:24 hadi 26. Some. Tuharakishe.
3:24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, Ili tuhesabiwe haki kwa imani
Haleluya. Anaongea Paulo kwamba hivyo Torati imekuwa nini? Imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo,
Ili tuhesabiwe haki kwa imani.
ili tupate haki zetu. Wangapi hapa mmeambiwa huko atini sheria? Wangapi? Si wengi sana mmeambiwa. Kuna mmoja naye anajiita mzee wa neema kwa neema, anaambia tu Torati ni upuuzi, kipindi cha sheria kimepita. Biblia inasema hivi, Torati imeletwa kuwaongoza watu waende kwa nani? Jamani, hebu fikiria hivi, Musa ameenda kule mlimani, anaenda kuongea na Mungu. Mungu, angalia hawa watu. Hawa watu nimewatoa kule Misri, umeniambia niwapeleke Kanani. Mungu, hawa watu nawapelekaje Kanani? Mungu anampa nini? Torati. Anampa amri 10 hizi hapa, pelekea hawa watu. Hizi amri 10 hizi ndio kiongozi wao. Naelewa? Bwana asifiwe sana. Yaani Torati ndio inakuwa kiongozi, ni dira. Yaani ile ndio inakuwa ndio dira yako ya maisha ya kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka ukirudi nyumbani ukaanze kujifikiria mara mbili kwamba ukiona kuna vitu haviendi, hebu angalia dira, unaelekea wapi? Nimekwambia Torati asili yake ni rohoni. Roho anakuletea sheria, alafu ile sheria inakutengenezea maarifa, yaani wewe unaielewa. Ukishaielewa unapata maono, ndio unaona. Ndio maana hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuona hili tatizo kama hajui, kama hana maarifa. Lugha rahisi, kila kitu lazima ukisome, ukistadi kwanza. Amekuja mtu mtaani hapa, jamani, nimekuja kuwasaidia watu. Kabla hujafuata ule msaada, msome huyo mtu, soma na huo msaada kwanza. Ndio maana Yesu asema hivi kwamba enendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Yaani nendeni mkafanye watu kuwa wasomi, watu wawe wa kusoma kwa kwanza. Haleluya. Mtu anakuja kukushauri kwenye ndoa yako, kabla hujapokea ule ushauri, study huyo anayekuletea ana roho gani? Sio kila ushauri unakupokea. Kuna wengine pia hapa mtafuata mtaani huko, msiende pale, msiende pale, watakuja. Huyo ambaye anakuambia hivi, pale usiende, muangalie ana roho gani? Sio kila ushauri wa kufuata. Ana roho gani? Simple. Sasa kama huna akili ukayapokea tu, alafu ukayafuata, utapotea. Angalia ana roho gani? Ana roho wa Mungu. Utajuaje? Waangalie maisha yake. Cheki yeye yukoje. Mtu hawezi kukupeleka kwa Mungu ambaye hana, si ndio? Yaani mtu hawezi kusaidia ambacho hana, si ndio? Si ndio? Haleluya. Mtu hawezi kukusaidia ambacho hana. Usiende pale. Sawa, sawa. Yeye ana nini? Utakuta yeye ndo takataka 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 ya kutupa. Nakwambia usiende pale. Na wewe unapokea, kweli siendi. Haleluya. Naongea sababu najua. Hata mimi wakati nipo dhehebu fulani niliambiwa hivyo na watu. Pale usiende. Mimi pale ndio Mungu ameniambia niende pale. Sio wanadamu. Haleluya. Dira yako iko wapi? Haleluya. Tengeneza dira ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tumalizie kwenye Kutoka 20 mstari wa 13. Tumalizie hapo alafu tuingie kwenye maombi.
Kutoka 20.
Ndio.
Mstari wa ngapi?
Wa 13.
Usiue. No. 13.
Ndio.
Ndio nasema hivyo.
Basi toka hapo nenda kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 6. Nenda hapo. Tumalizie hapo. Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema ndinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Harakisha.
86 mstari wa
Zaburi ya 82 mstari wa 6.
Zaburi ya 82.
Mstari wa 6.
Soma hapo.
Mimi nimesema ndinyi miungu.
Hapo ni Mungu asema hivi, mimi Mungu nimesema ndinyi ni miungu.
Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu
Ndio? Ninyi ni miungu lakini na wana wa aliye juu.
juu nyote pia.
Ndio?
Lakini mtakufa kama wanadamu,
Lakini mtakufa kama wanadamu. Ndio?
mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Haleluya. Anasema hivi, kuna watu huku duniani Mungu amewainua kuwa miungu. Ndio maana ya hii sentensi, mimi nimesema ndinyi ni miungu. Inawezekana tumekaa hapa, kuna mmoja yeye Mungu kampa, unajua lugha ya roho ikisema miungu ni kiongozi. Yaani ulimwengu wa roho hutaka upate neno uongozi, hutaka upate. Yaani ukisema kule miungu ujue ni kiongozi au ni uongozi. Haleluya. Ndio maana niwaambie hivi, ukisikia neno Mungu, Mungu sio mtu, Mungu sio mbuzi, Mungu sio kondoo. Mungu ni aina ya tawala. Alafu kuna miungu. Miungu ndio viumbe. Kuna Yesu na kadhalika. Ile kwenye Ufunuo wa Yohana 3 pale 4. Ndio inakuja hivyo. Kwa hiyo kuna watu duniani ambao Mungu amewafanya kuwa ni miungu kwenye eneo fulani. Kuna mtu yeye ni miungu labda katika jamii, kuongoza jamii. Kuna mwingine labda ni miungu katika uchumi. Mwingine labda ni miungu katika fedha, mwingine katika afya, kila mmoja. Kwa hiyo unapokuwa na shida yoyote, wewe unatakiwa uangalie ni nani Mungu amemweka duniani kama miungu. Naelewa? Ni nani Mungu ndani yake ameweka uwezo wa kukusaidia, wa kukutoa, au ni nini ambacho Mungu amekifanya kama miungu kukusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini Mungu ameweka hivyo? Ili kumtengenezea mwanadamu maisha ya uzima. Ndio maana kuna baadhi ya shida kwa Mungu ukienda anakuambia, shida hiyo nimeweka kwenye akili zako, au nimeweka mtaani kwako, au kwenye familia yako. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kuweka mambo sawa sawa, lazima utambue kwamba kuna watu duniani ni miungu wapo. Sasa hawa miungu wakija kwako, wanakuja wakiwa na ile Torati iliyowaambia utaratibu au ndio ule miongozo. Wanakupa miongozo. Mama na nini, unajua hapa ili ufanikiwe hebu fanya hivi. Anatilia nini? Miongozo. Wewe angalia ile miongozo, ni kweli inakufanya uwe na uzima? Kama jibu ni ndio, sawa. Na ule uzima unakupeleka wapi? Kwa Mungu au Ibilisi? Ule uzima unakufanya uokolewe au upotee. Ukiona ule uzima unakupoteza, achana nao. Ndio maana hata Ibilisi pia, Shetani pia anafanikisha watu, Shetani. Lakini mwisho wake ni wapi? Kuzimu. Mwisho wake ni uharibifu. Hata Ibilisi Lucifer anawapa watu uzima katika afya, katika uchumi, hivyo kabisa anafanya, lakini mwisho wake ni mbaya. Kwa wewe cha kwanza kuangalia, angalia mwisho wa kile kitu ni wapi. Angalia dunia hii imejaa kila aina ya uongo, imejaa kila aina ya kupotea. Ndio maana dira yako wewe uangalie, kaa chini, pangilia maisha yako. Mimi hapa nilipo nataka nikifikisha miaka 40 angalau niwe nimefikia ngazi fulani ya maisha, sawa. Alafu mwite Mungu, Mungu naomba unisaidie, nikifikisha miaka 30, 35, 40 niwe nimefika hapa. Ukiomba hivyo, cha kwanza Mungu atainua watu wapya ambao hujawahi kuwaona, wana fikra ambazo hazifanani na za kwako, hazifanani na kule shule ambapo ulifundishwa. Watakuja watakushauri, bwana, hapa ili ufikie yale malengo yako, anza kuishi hivi, wewe fuata, unaona umeenda. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza lazima ujifunze uongozi binafsi. Nafikiri hayo nitafundisha, nafikiri Mungu akinipa neema. Yaani hapo nimekuonyesha hapo hivi, mahali ambapo unakosea kwenye miongozo. Maisha ni marahisi jamani. Maisha sio magumu. Narudia tena, maisha sio magumu. Ugumu ni wewe mwenyewe ndio unaweka. Yaani wewe mwenyewe Unafuata miongozo ambayo sio, hamna maisha magumu. Unanielewa? Haleluya. Narudia tena. Yaani kama muamini hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, maisha sio magumu. Sio magumu. Huo ugumu wewe ndio umefanyaje? Ndio umeuweka. Okay, sikatai. Kuna wakati mwingine uongozi wako wa nchi unaweza ukafanya mazingira kuwa magumu, si ndio? Lakini Biblia inasema hivi kwamba Mungu ameweka hekima ya kukomboa wakati. Kuna wakati ukiwa na baridi kali, si ndio? Wewe usivue shati, usivae nguo nyepesi, utapata pneumonia, si ndio? Vaa makoti, vaa manini yale mashori, vaa yale. Yaani umeona sasa hivi hapa kuna hali ngumu ya maisha imekuja, si ndio? Wewe ile hali ngumu achana nayo, usipambane nayo, tafuta jinsi ya kujiprotect wewe uvuke pale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi mnakumbuka utawala wa Magufuli? Tunakumbuka? Tunakumbuka? Tunakumbuka vizuri. Hata tunakumbuka vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikaa tu hivi yapite. Walifanya hivi. Walifanya hivi. Kuna watu ilibidi wafanye wa bow down, watulie tu hivi ili hii ipite. Wale ambao walifanya hivi, ubabe, kushindana, wako wapi? Ndio maisha yalivyo. Ndivyo jinsi maisha. Kuna wakati zinakuja hali ambazo ukiziangalia hivi sio, usipambane nazo. Kaa hivi. Ya yapita. Yakishapita endelea. Sasa wenye hali ngumu ndio wale wababe sasa. Hapana! Hapana. Unaelewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati kwenye ndoa yako mume wako anaweza sikuelewe. Akawa korofi vibaya mno, vibaya mno. Alafu wewe unajaribu kumweka sawa sawa, hakai. Shuka tu hapo hivi. Lipite. Huko mbele huko atalikuta huko mbele mbele. Haleluya. Yaani unaambia mtu hivi, hii njano hakuelewi. Wewe hii njano hataki kusikia, hapana, hiyo ni nyeusi. Huko mbeleni njano njano ataikuta. Na baadaye atarudi nyumbani. Acha uasherati, acha acha. Anaendelea tu, anaendelea tu. Endelea. Endelea kupiga huo uasherati, utaikuta huko mbeleni. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri? Acha wizi, acha acha. Anaendelea tu kuiba. Acha acha. Shuka, endelea kuiba. Utaikuta huko mbele. Ah, unajua kula hivi, kula hivi, mtu asikii. Usinywe pombe, usinywe. Ah, wewe niache. Kwanza imeandikwa wapi? Shuka. Atakuta sukari huko mbele, atakuta figo zinafeli, atakuta maini yanaharibika. Hapo bila mtumishi, nisaidie figo yako, unikome kwa damu ya Yesu. Wakati nakwambia hivi, acha. Unikome kwa damu ya Yesu, unikome kwa damu ya Yesu. Usiniombe figo. Unaelewa vizuri? Hapo sasa baadaye haleluya. Ndio haya tunasema hapa. Kuna watu mimi nawakanya kila siku. Acha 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 wasikii. Nafanyaga tu hivi. Endelea. Endelea, utaikuta huko mbele. Sisi mimi na experience na jambo hili, nalijua lilivyo. Kwa sababu mimi ambaye najua nikwambia hiki kitu acha acha, ukiwa mbishi. Endelea. Utaikuta huko mbele. Wewe omba, sali, sali kila siku, hakikisha asubuhi ukiamka, omba, omba, mtu haombi anachukulia poa. Haleluya. Kesho utaomba mwenyewe. Mwaka 2009 kaambiwa hivi, achana na shughuli zote, anza utumishi. Anza kumtafuta, sisikii. Na sasa ndio ujana umekaa sawa sawa, umekaa vizuri. Ah, wapi sisikii. Mungu akaamua kufanya, aendelea tu. Endelea. Cha moto nilikiona. Mama huyu na mzee walikuja pale nani pale stendi wanapokea machela. Mtu kalala kanyooka hivi. Kanyooka hivi, hajielewi, anabeba hivi. Wanapeleka nyumbani. Waende wakazike. Nikamwambia Mungu, Nipe nafasi ya mwisho. Ukiniponya hapa, nikiamka hapa nikapona, naacha kila kitu. Ndio mpaka leo tumejifunza. Mungu akaniambia hii acha, yaani naacha kweli kwa spidi. Ndio maana mimi maisha yangu simwangalii wala siangalii dini wala siangalii dhehebu, namwangalia Mungu anayenitia nguvu, Mungu anayenifanikisha, anayenifanya naishi kila siku. Wewe je? Wewe je? Unaangalia watu? Unaangalia dini? Unaangalia mazingira? Angalia Mungu anakuambia nini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi hebu siku ya leo tutaishia hapa. Nataka tuingie kwenye maombi. Tutaomba kwa ajili ya kufuta kila uongozi mbaya ambao upo katika maisha yako. Nikikwambia omba, uombe kweli, omba kwa Mwenyezi. Naomba simama. Simama kila mmoja, simama. Simama kila mmoja, tunakwenda kufuta kila uongozi mbaya. Kufuta leo kwa damu ya Yesu. Sema ninafuta kila uongozi
Ninafuta kila
mbaya.
uongozi mbaya.
Sema ukimaanisha, sema kwa sauti, sauti yako ianzie moyoni alafu ndio uitoe nje. Yaani sema ukimaanisha uongozi mbaya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu ninauondoa leo kwa jina la Yesu.
Nafuta uongozi mbaya kwenye maisha yangu. Ninauondoa leo kwa jina la Yesu.
Uongozi wowote unaoniongoza kuwa masikini, huo uongozi ninauondoa leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uongozi wowote unaoniongoza kuwa masikini, huo uongozi ninauondoa leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uongozi wowote unaoniongoza kwenye magonjwa, siku ya leo ninakwenda kuondoa kwa jina la Yesu.
Uongozi wowote unaoniongoza kwenye magonjwa siku ya leo ninakwenda kwa jina la Yesu.
Sema kwa sauti, uongozi wa faraka ninauondoa kwa jina la Yesu.
Uongozi wa faraka ninauondoa kwa jina la Yesu.
Uongozi wa magomvi ninauondoa kwa jina la Yesu.
Uongozi wa magonjwa ninauondoa kwa jina la Yesu.
Basi hebu kila mmoja omba sasa, omba kwa muda wa dakika moja, omba kila mmoja, futa kila uongozi, omba kila sababu unasikia ndani yako. Kila mmoja omba, usikae kimya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninafuta kila uongozi mbaya, uongozi mbovu, uongozi mbaya na ufuta kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kuondoa kila aina ya uongozi mbaya ndani yangu, uongozi unaoniongoza vibaya ninafuta katika jina la Yesu.
Uongozi mbaya, uongozi wa umasikini, uongozi wa magonjwa, uongozi wa faraka, uongozi wowote mbaya ninaufuta kwenye maisha yangu, ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Uongozi wa ibilisi ninaufuta katika jina la Yesu. Uongozi wa magonjwa ninaufuta katika jina la Yesu.
Uongozi mbaya kwenye familia unaosimama kukuharibia, huo uongozi ninaufuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kila namna ya uongozi mbaya uliopandwa ibilisi ndani yangu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaufuta katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila pando la uongozi mbaya ndani yangu katika jina la Yesu.
Futa, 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 futa.
Ninafuta na kuondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba, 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 kila mmoja omba. Futa, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu nisaidie katika kufuta uongozi mbaya wa namna yoyote ndani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nyoosha mkono wako juu, mkono juu, nyoosha vizuri, yote miwili nyoosha. Sema, ninakataa roho zote mbaya,
Ninakataa roho zote mbaya, nafsi yoyote iliyo juu yangu kwenye mazingira yangu, kuanzia
nafsi yoyote iliyo juu yangu kwenye mazingira yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, hizo nafsi nazikabidhi kwenye mamlaka ya Mungu.
sasa, hizo nafsi ninazikabidhi kwenye mamlaka ya Mungu.
Ee Yesu, achilia malaika wako wakashughulike na hizo nafsi za giza pale nyumbani kwangu, kule kwetu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, achilie malaika wako wakashughulike na hizo nafsi za giza pale nyumbani kwangu, kule kwetu, kwa jina la Yesu.
Kaa kimya. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila nafsi inayosimama kwako ili kuharibu maisha yako pale nyumbani kwako, pale mtaani kwako, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hizo nafsi, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninazichoma kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, naziteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mishale ya moto ikapite sasa, ikiangamiza hizo nafsi. Yamkini iko nafsi ya umasikini, ziko nafsi za magonjwa, kuanzia sasa inaziangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Zakia, njoo, njoo mbele. Katika jina la Yesu Kristo. Funga macho. Katika jina la Yesu Kristo, roho ya mauti inayokuja kwa njia ya nafsi Inayokuja kwa njia ya uongozi wa nafsi, katika jina la Yesu Kristo ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo roho ya kifo, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Enyi mapepo mliotumwa ili kuyaondoa maisha yake, kuanzia sasa ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha yake katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninawafukuza enyi malaika wa kuzimu mliotumwa kwa ajili ya uharibifu, leo ninawaamuru, ninawaamuru, ninawaamuru mkayaachie maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Njoo wewe. Wewe. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, enyi mapepo, mapepo, mapepo mliotumwa kwenye mazingira, katika jina la Yesu, enyi mapepo, mapepo, majini mliopo katika lile eneo la kule kwake Longido, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kuharibu mahusiano yake, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninakuumbia mahusiano mapya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya uharibifu inayotumwa kwa njia ya mahusiano, kuanzia sasa na ikataa na kuiondoa kwako katika jina la Yesu. Sema ee Yesu, sema ee Yesu, nipe mahusiano mapya katika familia ambayo umepanga wewe. Ee Yesu, nijalie niwe na ndoa yenye baraka, ndoa yenye mafanikio, na familia yenye furaha. Bwana Yesu, ninaomba ukatembee naye, neema yako ikamfunike huyu dada. Yesu ukamuongoze katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, weka ndani yake ile torati yako wewe ya kumuongoza katika familia, katika ndoa, katika maanzisho ya familia na maanzisho ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Katika jina la Yesu Kristo. Sema ee Yesu.
Yesu.
Funga macho yako vizuri, nyoosha mkono juu, sema ee Yesu, ninaomba uniondolee kila torati ya kuzimu inayosimama kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ee Yesu, ninaomba uniondolee kila torati ya kuzimu inayosimama kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Ninaomba Yesu ukaiondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba Yesu ukaiondoe kwa jina la Yesu.
Kila uelekeo mbaya niliotengenezewa na wachawi siku ya leo, ninaomba Yesu ukaondoe kwa jina la Yesu.
Kila mwelekeo mbaya uliotengenezewa na wachawi siku ya leo, naomba Yesu ukaondoe kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja sasa omba Mungu akuondolee kila torati mbaya, kila uelekeo mbaya ambao umewekewa kwa njia ya kichawi, njia ya ushirikina au pasipo kujua. Hebu kila mmoja sogea mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila torati mbaya, kila uelekeo mbaya uliopandwa ndani ya watu wako, saa hii ya leo nakwenda kuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ikaondoe kila aina uharibifu katika jina la Yesu Kristo, kila aina ya uharibifu ambao umeandaliwa juu yangu, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa, naondoa, naondoa torati mbaya kwenye familia, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye ndoa, katika jina la Yesu Kristo.
Kila vikao vilivyokaliwa juu yangu ninaiondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Mungu.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Naomba ushike sadaka yako.
Kama ni sehemu ya 10, basi naomba uweke kwenye bahasha. Kama ni sehemu ya 10, naomba uweke kwenye bahasha. Hapa kuna mtu yote ambaye anahitaji bahasha, nyosha mkono uweze kupewa. Kuna yote ambaye anahitaji bahasha? Haya. Haleluya. Haya, shika sadaka yako na mkono wako wa kulia, alafu mkono wako wa kushoto nyoosha juu. Shika na mkono wako wa kulia, alafu mkono wako wa kushoto nyoosha juu. Funga macho yako vizuri uweze kuomba. Nikuombee Mungu aendelee kuinua katika maisha yako, katika uchumi, afya, familia, ndoa. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Mkononi mwake ameshika hazina, na umesema ya kwamba paliko na hazina yako ndiko uliko moyo. Bwana Yesu, nami niko mbele za uso wako, naomba kwa ajili ya nafsi yake. Yesu, watu hawa wape nafsi zako, nafsi ambazo zitawaongoza kwenye kufanikiwa, nafsi ambazo zitawaongoza kwenye kupiga hatua, nafsi ambazo zitawaongoza katika uzima. Malaika wako wa mbinguni wakashuke sasa wakiwaongoza katika jina la Yesu Kristo. Inakataa roho za umasikini, roho za magonjwa, roho za mauti, roho za vifo, inazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba kila mmoja aliyoko mahali hapa ukamuinue, muinue katika fahamu, muinue katika afya, katika mwili, katika roho, ukawainue, ukatuinue Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba na kushukuru. Haleluya, amen. Watoto.
Kwa hiyo tuwakabidhi tu.
Nyingine. Haya, watoto wote mje hapa mbele. Wote wote mnaosoma mje hapa mbele. Kama unajua unasoma, sogea hapa mbele wote. Watoto wote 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 wote. Kama unajua uko shule, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele wote. Hapa hapa. Haya, funga macho, funga macho, funga macho. Funga macho, funga macho, funga macho, funga macho. Funga macho, funga macho, usiangalie, funga macho, funga macho. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya hawa wanafunzi, Mfalme wa amani. Bwana Yesu, naomba ukawafungue fahamu zao, ukafungue akili zao kule shuleni katika jina la Yesu Kristo. Ninawatenga na kila ajali, mikosi, balaa, nuksi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maanguko yoyote nayaondoa kwenu katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Bwana Yesu ikawafunike, ikawafunike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia ulinzi, ulinzi, ulinzi kwenu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, onekana kwa ajili ya watoto hawa, nakemea kila mikosi, ajali, mauti, balaa, fungua fahamu zao wakaweze kwenda kuelewa hata yale yanayofundishwa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Katika jina la Yesu namweka mtoto huyu mikononi pako Jehova, muonekanie shuleni, endelea kufungua fahamu yake, endelea kumwezesha katika jina la Yesu. Nakemea roho za ajali, mauti, mikosi, balaa, uharibifu katika jina la Yesu, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu siku ya leo ya Jumamosi. Tuwahi leo, najua mnahitaji kuwahi, basi muwahi zaidi. Saa 4 kamili juu ya alama tunaanza, lakini pia ukija hata saa 3, ukija pia saa 3:30 pia sio mbaya. Ukija mahali hapa anza tu kuomba, anza kusali. Karibu kule mwisho. Umekumbuka?
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, achia mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Inaondoa kila aina ya mapango yaliyopangwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuharibu huu mwili. Inaondoa kwa jina la Yesu Kristo utawala wa shetani unaosimama ili kuachilia uharibifu kuanzia leo, kuanzia saa hii, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napanda utawala mpya kwako sasa katika maisha yako, nyumbani kwako, kazini kwako. Napanda utawala mwema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Karibu mwalimu, ongeza.
Mimi tu la kuongeza ni kwamba niwaambie tu ukweli kwamba nyinyi wote ambao Mungu amewapa nafasi hii, msichukulie kikawaida.
Njoo huku maana kule hawaonekani. Njoo kule kule kwa kuona.
Wote ambao mmepata hii nafasi ya kuja kwenye madhabahu hii, msichukulie kikawaida, kwa sababu madhabahu hii si ya mtu kwamba nimepanga mimi au amepanga mtumishi pale. Hapana, huu ni mpango halisi wa Mungu mwenyewe. Ameamua Mungu mwenyewe kuweka madhabahu hii mahali hapa. Ameongea na watumishi. Nyinyi mnajua shetani anatumia watu, anatumia watu wachawi kuwaloga watu wapate matatizo, unaona? Na Mungu naye anatumia watumishi wake ili kuwakomboa wale ambao wana mateso mbalimbali. Kwa hiyo mahali hapa Mungu ameweka mpango huo kwa ajili yako ili kukutoa mahali fulani. Shida ulionayo mnaweza kuwa mnatofautiana na wakati mwingine zinafanana. Kwa hiyo nafasi hii ambayo Mungu ameiweka mahali hapa, na washauri na nawaomba msije mkaichukulia poa. Mwambie na hata na mwenzio, unamuona mwenzako anateseka vile, na wewe uwe umefanya sehemu kwa ndugu yako vile vile. Usimwangalie ndugu yako akipotea akiharibikiwa, mlete mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ya kwangu ni hayo, maana kuja kwako kuna kitu ambacho umepokea, kuna kitu katika ulimwengu wa roho inaendelea kufanya kazi na kuna kitu ambacho umepata. Wewe unaweza usikione kwa sasa hivi, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambapo Mungu anaendelea kukifanya. Na kama kuna vita fulani, Mungu ameshaondoa hiyo kitu. Na hata kama kuna mtego fulani ambao umetegewa mahali fulani, hauwezi kufanikiwa kwa namna yoyote, maadamu umefika mahali hapa. Wengine niliwahi kuambia kwamba unapokuja hapa ni sawasawa na simu ambayo chaji yake imeshaanza kuisha. Kwa hiyo unapokuja hapa tayari umeshachaji, iko full charge. Ina maana kwamba hakuna atakaye kuweza. Hakuna atakaye kuweza. Hata kama kuna mtu ambaye alikuwa anakuwazia vibaya, tayari Mungu ameshapigana naye huko huko aliko. Kwa hiyo usichukulie kirahisi rahisi. Kama mtumishi hapo tumesikia akisema kuna watu wengine hata wanazuiwa. Mtu akuzuie wakati ukiumwa, ukiteseka, atakusaidia nini? Mahali ambapo unaona kabisa mafanikio yako yako hapa, na unaona kabisa umefanikiwa kitu fulani, umeponywa au umefanikiwa, ni pakupashikilia sana. Mwingine anaweza akatumiwa kama shetani kukudanganya, kukutoa kwenye ule uwepo wa Mungu ili wewe uzidi kupotea. Ukipotea kule anakucheka, anakucheka. Umekuwa mlevi, unaanguka kwenye mitaro, wanasema mtoto wa fulani yule, unaona? Au unaumwa, wanasema mwenzako sasa hivi yuko hoi, hana msaada wowote. Kwa hiyo ndugu yangu, madhabahu hii ni kwa ajili Kukomboa, kukutoa mahali fulani, kukuinua, kukupa maendeleo. Tumikie Mungu huko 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 uliko. Kumtumikia Mungu sio lazima uje uhubiri hapa. Unaweza kumtumikia Mungu. Unaona hii jengo ni watu tu wametoa hela zao, wamemtumikia Mungu kwa kutoa sadaka zao. Hata wewe unaweza kutumikia Mungu hata kwa kuja kufagia fagia hapa, kufuta viti. Ni mojawapo ya kumtumikia Mungu. Mimi ya kwangu ni hayo. Nafikiri mmenielewa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kumalizia tu ni kwamba sasa hivi nataka kila mmoja ikae akilini. Sasa hivi sio tena, sasa hivi ni kanisa. Sio kama zamani maombi ile na maombezi. Ni kweli maombi tunafanya, lakini ukiwa kanisa pia unaweza kuangalia huyu mtu anapiga hatua kwa jinsi gani. Yaani pia mtu ukamsimamia. Kwa huduma za kawaida zile umeombewa, umeenda, kila mtu yaani utajua mwenyewe. Lakini kanisa tunafuatilia mpaka maendeleo yako. Unakwendaje maisha yako ya umepiga hatua kwa namna gani? Ndio maana ya kuwa kanisa. Haleluya. Sababu kanisa ni kama zizi la kondoo ambapo ni mchungaji yuko na mifugo yake pale amefuga, anailisha vizuri, aone ikifanikiwa. Haleluya. Kwa sisi kazi yetu kama mtumishi wa Mungu ni kuhakikisha wewe unapiga hatua, unafanikiwa na pia kukusimamia vizuri. Kwa maana pia utaona sasa hivi pia kuna maneno, mwanzoni labda nilikuwa mpole, sasa hivi kweli nitakuwa sio mpole tena, nitakuwa mkali. Kwamba nataka kila mmoja apige hatua. Nikiona labda unatoka kidogo, nitakurudisha tu vizuri. Bana, hebu kaa hapa. Hebu tembea hivi. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja hakikisha unashika vizuri. Shika vizuri madhabahu hii. Nikwambia omba, nenda kaombe. Nikwambia ishi hivi, wewe ishi hivi, utafanikiwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mwezi huu mwishoni tutaandaa hizi bahasha hizi, tuandae hizi bahasha. Wao ambao kwenye mtandao bahasha zao zitakuwa ni kama kwenye simu hivi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa
Mimi nitaka tu niwapongeze kwa kweli, maana watu wakifanya vizuri pia pongezi zinatakiwa. Leo nimefurahi kweli, watu wamewahi, tukaanza kwa muda hata tumemaliza mapema. Kwa